Alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi ya mtu mmoja ambaye ni Adam. Wa khalaqa minha, na akaumba kutoka katika nafsi hiyo hiyo, zawjaha, mwenzake. Wabatha minhuma, na akatawanya na kueneza kutokamana na wawili hawa, mume na mwenzake mkewe, rijalan, wanaume, kathiran, wengi, wa nisaa, na wanawake wengi. Wattaqullah, na mcheni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, Mola ambaye ndiyo, naam, tasaaluna bihi wal arham, Mola ambaye nyinyi mnaombana kwake yeye. Kama tulivyopiga mfano ukasema as'aluka billah if'al kadha, mtu anapokuambia na kuomba kwa imani yako kwa Allah nifanyie jambo fulani, ndio mnaombana kwa ajili yake. Yani mtu unapomwambia hivyo anajikuta kwamba kapewa mzigo mkubwa wa kutokifanya kile kitu. Yani nakuomba kwa imani yako ya Allah, kama unamwamini Allah basi nifanyie jambo fulani. Ndio tasaaluna bihi, kwake yeye mnaombana. Wal an'am wal arham, naogopeni vile vile, wattaqullaha wattaqul arham, ndio yani muogopeni Mwenyezi Mungu na ogopeni koo zenu msije mkazikata. Kama vile mnavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, pia Allah anasema muogope kukata koo zenu, yani uquku, ile kupiga vita wazee wawili, kuikata mtu koo yake, na koo ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala akaiambia, ama yurdiki an asila man wasalaki au aqta wa aqta'a man qata'aki, je, halikuridhishi ewe koo kwamba mimi ni muunge atakaye kuunga wewe na nimkate atakaye kukata wewe? Qalat bala, koo ikamwambia Mwenyezi Mungu naridhia hilo. Qala fadhaliki laki, Mwenyezi Mungu akaiambia koo, umepata hilo. Man wasalaki, atakaye kuunga, wasaltuhu, nami nitamuunga. Wa man qata'aki, na atakaye kukata, qata'tuhu, na mimi nitamkata. Hiyo ndo koo yenyewe ile watu wa Mombasa wanaita uzao, ndio sisi tunaita koo, sisi Wazanzibari ndio koo. Usikate koo yako. Na koo inaanzia, kuna koo hasa, kuna koo ama, na hata sisi kwa sisi ni koo pia Waislamu, kwamba kullu man yarbituka biqauli la ilaha illa Allah, kila anayefungamana na wewe na neno la la ilaha illa Allah, kuna haki zako, hiyo ni ndugu yako. Lakini kuna ile rahimun khasa, mama, baba na wengineo. Zote hizi zina hukuku zake. Ogopeni sana kuzikata hizo, kwa sababu miongoni mwa madhambi ambayo Mwenyezi Mungu anayaharakisha kumtia hatiani nayo mtu na kumadhibu nayo duniani kabla ya akhira, moja ni uququl walidain, ni mtu kuwafanyia ubaya, kuwatukana, kuwatesa wazazi wake wawili. Kama unaogopa kuokota makopo jaani, kusema peke yako, kuchanganyikiwa, kupata wazimu, kupata kichaa, mara nyingine ni maradhi yanatokea, lakini kuna vitu vingine ni asbab kutokamana na muamala wa mtu kwa koo yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sema fala taqul lahuma uff, usiwaambie uff. Neno uff ni nusu ya neno au ni neno lisilo na maana. Umeambiwa usiwaambie wazazi wako wawili, achilia mbali kuwatusi, kuwatukana, kuwafanyia kebei, kuwajeruhi kwa maneno, kuwafanyia ubakhili, kuwanyima haki zao, unaingia hatiani. So wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi mnaombana kwaye. Wal arhama, na ogopeni kuzikata koo zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, Kana alaikum raqiba, daiman yeye ni mwenye kuwamurika. Raqib ni yule ambaye yuko pamoja naye, anaangalia matendo yenu 24/7, hakuna kinachompita. Yuraqibukum, ana watch kila kitu, ana assess kila kitu, yuko pamoja naye. Ittaqillaha haithuma kunt, au katika Isra tumeambia ibudillaha kaannaka tarah, muabudu Mola wako kana kwamba unamuona. In lam takun tarah innahu yarak, kama humuoni inatosha kwamba yeye anakuona, ndio yuraqibuk. Kwa hiyo kuna haja ya kwamba kila unapoingia tambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona kila unachokifanya, kila unachotenda. Raqibuka Allah, pamoja na kwamba kuna malaika, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno utakalolisema isipokuwa kuna malaika wanalisajili. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwanza anakuona na kuna malaika wake amewaleta hawa malaika na kuwaweka siku ya Kiyama, isiwe hoja kwamba ni nani aliyenichukulia na kuninakilia ili daftari na malafu faili yangu yote ikaletwa kwako, mimi mwenyewe kuna mengine nimeyasahau. Malaika tuko nao, kila mmoja ana wawili, na rehma ya Mwenyezi Mungu, unapofanya ovu, yule malaika wa upande wa kushoto anamtizama yule wa upande wa kulia, sababu yule upande wa kulia ndio mushrif, ndio kama kiongozi, anamtizama anamwambia, vipi huyu kaasi leo kafanya dhambi, niandike? Anamwambia subiri, usimwandikie, la'allahu yatub, huenda akastaghfiru huyu. Kwa hiyo usiandike kwanza, mpe muhla mpaka kuna kuchwa jua linazama, hujatubu, inafika usiku, la'allahu yatub, anaulizana. Angalia fursa hizo unapewa. Allah hataki kutuadhibu sisi, tunajitakia wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaeka toba, na katika hadithi yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llail hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, anakunjua mikono yake Allah usiku ili atubu aliyefanya dhambi mchana, na anakunjua mikono yake mchana ili aliyefanya dhambi usiku atubu. Kila wakati Allah anasema hal min taibin fa atuba alayhi, hal min mustaghfirin fa aghfira la, yuko anayetaka kutubu nimsamehe makosa yake. Sisi tunakesha na madhambi yetu, tunaamka tunashinda na madhambi yetu. Hata kukaa ukisema astaghfirullah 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 unashindwa, mwisho unakufa na makontena ya madhambi yako. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, anatuhimiza tutubu, sababu sifa yetu sisi wanadamu ni watenda dhambi kila wakati, kila wakati tunamwasi Allah, kila wakati. Ndio Mtume akasema kullu bini adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosefu, ni mkosaji. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini wazuri wenye kukosea ni wale wenye kutubu. Kwa hiyo tuna nafasi kila wakati ya kurudi kwa Allah, lakini pia kurudi haturudi. Tuna mambo mbalimbali, mazingira yanayotuandalia, mazingira ya kukuandaa wewe kurudi kwa Allah. Ndio mshairi mmoja anasema kam min maridhin udna wala udna wa kam min quburin tubna wala tubna wa kam min malikin wudi'at lahu alamat falamma alamat. Huyu ni mmoja katika mabulagha, mafusaha wa literature. Katika mashairi yake alijaribu kutumia neno moja lakini lenye ujumbe aina mbili, maana mbili. Anasema kam min maridhin udna wala udna, ni wagonjwa wangapi tumewazuru tukawaona vitandani. Udna ni ile iyadatul marid, ada almarid, yani amemzuru mgonjwa. Lakini wala udna, na udna ya pili ni kurudi, ada yaudu. Kwa hiyo ni wagonjwa wangapi tumewazuru tukawaona critical condition, malamihi ya afya na nguvu walizokuwa nazo zote. Kuna baadhi ya wagonjwa ukiwaona namna walivyokuwa na walivyokuwa zamani na sasa kwa maradhi yao, unapata ibra, unaogopa, huyo ndiye nimemsahau kabisa.
Lakini je, na wewe unarudi kwa Allah baada ya kuona mawaidha hayo? So wa kam min maridhin udna wala udna wa kam min quburin tubna, ni makaburi mangapi yametengezwa? Unapokwenda kule unaona watu wanatengeza tengeza na inanyanyuliwa kwa kadri ya shibri, linawekwa sawa, kunawekwa miti, tubna, linajengwa. Wala tubna, lakini sisi hatujatubu pia. Tubna ya kwanza ni kujengea kaburi, na tubna ya pili ni kutubu kwa Allah subhanahu. Kam min quburin tubna wala tubna wa kam min malikin rufi'at lahu alamat. Ni wafalme wangapi waliekewa boundary na mipaka kwamba usifike hapa, usichupe mipaka. Falamma ala mat, lakini alipofanya kiburi akafa. Mahala shahid, turudi kwa Allah kila wakati kwa madhambi ambayo tunayatenda. Leo tunaingia katika aya nambari 2, Sawa? Niazime masikio yako, bali nisikilize kwa masikio ya moyo. Kuna masikio aina mbili, kuna masikio yako moyoni, kuna masikio ya kawaida. Laqad analtuka udhnan, Shauqi anasema laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in walqalbu fi samami. Unawezekana ukawa unasikia kwa masikio haya, lakini unasikia zogo tu, kwa sababu masikio haya umetia kufuli ya moyoni. Lakini ukiyafungua haya, kitakachotoka hapa kinakaa pahala pake na unapata ibra na mawaidha. Naam. Kwa hiyo masikio haya inawezekana ukawa unayo, lakini ni show tu, lakini masikio ya hapa hayo masikio ya hali ya juu. Fungua moyo wako usikilize maneno ambayo yanakuja hapo, ili iwe muongozo katika maisha yako. Wa atul yatama amwalahum, watakapokuwa mayatima wapeni mali zao. Watakapofika umri wa kuweza kutasarraf katika mali zao, wapeni mali zao. Wanaambiwa wale watu ambao wamewalea mayatima wakawashikia mali zao kwa sababu walikuwa wadogo sana. Sasa ikafika wakati unatakiwa, ukifika huo wakati wa kuweza kujielewa yatima na kuweza kuspend mwenyewe na kuwa ni amin ala ni muweza katika mali yake, basi mpe mali yake. Kwanza, na yatima ni nani? Taarifu ya yatim wanasema huwa man mata waliduhu wa huwa duna albulugh. Yatim ni yule ambaye baba yake amekufa na yeye ni mdogo, hajafika umri wa baligh. Wapo walioarif yatima kwamba ni yule ambaye mama yake amefariki, yani aliyefiwa na mamake ni yatima. Wapo waliosema aliyefiwa na baba yake ndiye yatima, na hii ni arjah zaidi. Yani yatima ni yule ambaye amefiwa na baba, kwa sababu baba ndio mwenye responsibility kwa watoto, kwa mke. Kwa hiyo mtoto anapomkosa baba kakosa nguzo muhimu katika maisha, kwa sababu huyu ndiye msomeshaji, ndiye muangaliaji wa chakula, wa mavazi, wa hali zote. Akiwa mgonjwa mtoto, mama sio kazi yake hii. Kwa hiyo sasa aondokewe na huyo, na kwa mzigo, ndo huyu ndo yatima. Man mata waliduhu wa huwa duna albulugh, babako akifa na wewe uko chini ya baligh ni yatima. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ni yatima, lakini sio baada ya kubaligh. Kuna watu wengine huwa wanaosikia mtu ana miaka 40 anasema mwenzenu sasa nimekuwa yatima, baba kafa na mama, analia eti yatima. Mtu mzima anasema yeye ni yatima. Mustalah huo hauwezi kuwa yatima wewe, kwa sababu wewe mwenyewe mtu mzima ushakuwa, kwa sababu yatima ni yule alikuwa chini ya bulugh. Naam, amemkosa baba. Na ukimkosa mzazi mmoja unakuwa yatima, half yatim, nisfu yatim. Ukiwakosa wote Unakuwa totally yatim kabisa, yatim kamili kabisa. Na wapo baadhi ya ulama wanasema huu yatima wa kukosa baba, kukosa mama, si uyatima huu. Uyatima ni wa kukosa adabu na elimu. Ikiwa huna adabu, we yatima. Ikiwa huna elimu, we yatima. Na kwa mantiki hiyo mayatima ni wengi sana. Kuna bwana mmoja wakati wa Daulatul Abbasiya alisikia mtawala anatoa ruzuku, kuna watu makhsus, mafungu maalum. Sasa kasikia kuna watu wanaitwa alqawaid. Qawaid ni wanawake wasiojiweza, wana ruzuku zao, wana fungu lao wanapewa. Na yeye akaenda, wakati yeye ni mwanamme, kaonekana katika kiu ile yenye kuja kuchukua haki zao, na yeye yupo. Kufika pale naye akapokea, akataka kanyosha mkono apewe. Wale wagawaji wakaambizana, aslahaka Allah, vipi wewe? Wewe sio katika qawaid, anta min arrijal, wewe ni mwanamume, mbona umekuja na hii ya wanawake? Akaambia basi nihurumieni, niandikieni na mimi katika qawaid, hao qawaid katika hao wanawake, na mimi niandikeni na mimi nipate. So yule mgawaji akamtizama bosi wake mushrif, ane kwamba huyu mtu anasema tumwandike katika wanawake, vipi? Umeshayaona haya wewe mwanamme anasema tumwandike katika wanawake? Akamwambia mwandike. Kaandikwa na yeye akapata. Baada ya kupata si aondoke, akauliza tena, baada ya fungu hili la wanawake kuna akina nani wanachukua? Akaambia wapo mayatima. Akaambia na mtoto wangu mwandike katika mayatima. Ukumbuke yeye ndo baba yuko hai. Na sisi tunasema yatima ni yule ambaye babake amefariki. Amuza baada ya kundi hili wanaingia kina nani? Akaambia watoto mayatima. Akaambia hadha ibni uktubhu au uktubuhu fil aitam, mwandikeni na yeye yatima. Yule akamtizama tena bosi wake, vipi mtoto babake kwa hai anasema tumwandike katika mayatima? Ambia mwandikeni, man kana hadha abuhu fahuwa yatim, kama huyo mtoto babake ni huyu ambaye tumemwambia si ruzuku ya wanawake, akasema niandikeni, mwandike huyu mtoto yatima kweli. Akauliza tena baadaye, kuna nani tena baada ya mayatima? Akamwambia vipofu wasioona. Akamwambia niandikeni katika vipofu. Yule akamwambia wewe unaona, lakini yule akamtizama bosi wake, vipi kwa wanawake wajane? Anasema yeye mjane. Kwa mayatima anasema mwanawe yatima. Kwa wasioona anasema yeye kipofu vile. Yule akamwambia mwandike. Allah anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Upofu wa kweli si upofu wa macho, ni upofu wa nyoyo. Kama huyu hakujijua kama yeye mwanamme, kaja hapa katika kundi la wanawake, kamwandika mwanawe yatima wakati baba yuko hai. Ah, huyu kipofu kweli, mwandike katika vipofu, haoni kweli. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa mayatima kutokamana na adabu na kukosa elimu. Ukiwa yatima wa baba utapata wasamaria wema watakulea, utalelewa, alhamdulillah, utakuwa. Lakini ukikosa adabu, ndio mshairi mmoja akasema, laisa alyatim man mata walidahu bal alyatimu yatimu alilmi wal adab. Yatima sio yule aliyefiwa na wazazi wake jamaa, lakini yatima ni yule aliyekosa elimu na adabu. Hivi vitu viwili hivi usivikose. Katika kuwalea mayatima kuna ujira mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana Wa kafilul yatim kahatain, mimi na mwenye kulea yatima tupo kama hivi. Wa ashara bisababati wal wusta, akaashiria sababa na wusta. Sababa ni kidole hiki kinaitwa sababa, yani kidole cha shahada, pia kinaitwa almusabbiha. Naam, hivi vidole vyote vina majina yake. Kinaitwa abham, kisababa, kiwusta, kikhinsar ni kibinsar. Hivi vidole vyote hivi vina majina yake. Abham ni hii gumba ile dole, abham au ibham. Hii sababa. Sababa maana yake mtu akitukana sana utaona hichi kidole ndicho anachokinini. Wewe utanitambua, wewe unijui mimi nani, wewe kwenu wapi? Hichi kidole hiki ndo sababa cha ugomvi, lakini sisi tunakiita almusabbiha kwa sababu ukitoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah ndicho kinachotumika. Na hiki kinaitwa wusta kwa sababu kiko katikati, wusta. Na khinsar na binsar, kidole cha pete na hiki kidogo. Na Mtume swalla sallam alipokewa akivaa pete katika kidole hiki mkono wa kulia, na pia kuna riwaya alikuwa akivaa mkono wa kushoto. Pia riwaya zinasema ni kidole hiki, nyingine zinasema hiki au hiki cha mwisho. Vyote itakavyokuwa ni katika sunan za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimlea yatima, ujira wako utakuwa na Mtume peponi kama hivi, yani katika ukaribu sana, kama vidole hivi namna vilivyokuwa karibu. Hakusema kama hiki na hiki kiasi kwamba ni mbali, lakini kama hivi mko karibu sana na Bwana Mtume. Nani hataki kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad? Sote tunataka mlee yatima. Lakini niulize swali, ni wangapi ambao nyumbani kwao ana yatima anamlea? Tunyanyue mikono ambaye mtu ana yatima. Mungu anakuona, upo msikitini hapa, nyumba ya Mungu, umesema uongo. Allah subhanahu wa ta'ala, ni wangapi katika sisi alikuwa na yatima angalau mmoja kamchukua anamlea nyumbani kwake? Ni wangapi? Mashaallah. Sheikh Thabit, Sheikh nani na wengine najua wapo, lakini hawataki kujionyesha, wanasema itakuwa ria. Itakuwa ria. Lakini maadamu tunasoma sio ria, tunafundishana na tuna encourage watu wapate kuyafanya haya mema. Ni katika mazuri, ni katika mema mazuri sana. Na sio kwamba kama humlei yatima basi wewe huna kheri. Kuna watu wengine wanafanya kheri kuliko hizo. Na mambo ya amali njema, ndugu zangu, ni kama risk, ni kama risk. Ndio maana Imam Malik aliandikiwa barua siku moja na mmoja katika madarueshi wakubwa wa zama zake, kwamba we Malik, wewe unatumia sana, unavaa nguo ghali, nyumba yako kama ya mfalme, angalia unapotokezea tu unanukia manukato, Mbona huyu kama sisi madarueshi tunavaa viraka, sisi tunakesha majabalini kwa ibada, unajitia mwanachuoni wakati huo unakula vinono, unakula nyama. Imam Malik akamwambia, zuhdi ya kweli ni mtu kuiweka moyoni zuhdi. Zuhdi iko hapa, ile kuipa mgongo dunia iko hapa. Yani dunia iko mikononi mwako, haipo moyoni. Ucha Mungu uko moyoni, na kila mmoja katika sisi Mwenyezi Mungu kamjalia ana nasib katika mema. Huenda wewe umenishinda katika zuhudi yako ya kuipa mgongo dunia, huli nyama, lakini mimi nimekushinda katika zuhudi yangu ya kuipa mgongo dunia katika jambo lingine. Huenda wewe unasimama sana usiku, huenda mimi nimekushinda, mimi nafunga sana sunna. Huenda wewe kazi yako unafunga sana, lakini mwingine anasoma sana Qur'ani. Huenda yule anasoma sana Qur'ani, lakini mwingine yeye analeta nyuradi kwa wingi na istighfar. Huenda yule, yani Asiyo hili ana hili katika mema mazuri. Kwa hiyo usidharau kwamba we maadamu umejiona unafanya fulani jambo fulani, ukaona wengine wote hawawi wema mpaka wafanye lile unalolifanya wewe. Wengine wana mengine, wewe hufanyi hata moja. Kwa ni kama riziki, kila mmoja Mwenyezi Mungu kamjalia upande fulani. Naam, lakini maadamu na hii la kulea mayatima ni moja katika mambo yaliyozungumzwa sana na Mtume kayahimiza sana. Anasema nyumba zenye kukirimiwa katika dunia ni baitun fihi yatimun mukram lahu au lighairihi. Tena huyo yatima awe wako au si wako. Maana yatima wako ni kama mtoto mjukuu wako, kama hivi alivyonao shekhe hapa, mjukuu wako, labda mwanao kafa, kaacha watoto wale mayatima, pia unahesabiwa unalia mayatima. Au umeenda huko umemuokota from nowhere ukamleta nyumbani, hana baba, ukamlea, zote ni yatima tu. Usiseme maadamu ni mjukuu wangu huyu, sipati, sina namlea mjukuu wangu. No, pia unamlea yatima. Na zile haki za yatima ambazo tutazisoma hapa zisikilize vizuri. Hawa ni watu hatari, unaweza kwenda motoni kwa mayatima. Na sasa mayatima wengine wanakuwa na hela, na zile hela wameachiwa na wazee wao. Baba kafa, kaacha mtoto, yule mtoto ni mchanga. Sasa mali zote anajuaje kutia saini na kusaini mavocha na macheki na kuandika? Hajui. Kwa hiyo wewe ami sasa, au wewe babu, au wewe ndugu, unamlea yule. Sasa ile mali yote iko kwako. Sasa hapo ndo kuna mtihani. Sasa usije ukafurahia kwamba do, mtoto huyu amenitajirisha, babake kafa, kaacha karibu bilioni 2. Sasa huyu hata akikua huyu, hizi pesa hakuna kitu. Sasa Allah kaeka vizingiti, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, wale wenye kuzila mali za mayatima kwa dhuluma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika watambue kwamba wanakula moto. Ukila pesa ya yatima unakula moto, isipokuwa kula kwa wema. Kula kwa wema tutasoma kula kwa wema ni vipi. Maadamu wewe ndo mlezi wake, basi katika 10 kula 2, kwa sababu wewe na upate nguvu ya kumlea. Eti kula kwa ihsani, sio nusu kwa nusu, pasu kwa pasu wanasema. Hapana, yani mpaka akija akishakuwa hakuna kitu. Sasa aya hizi ni muhimu kuzitegea sikio kwa kila mwenye yatima, na ndio maana nimeuliza nani na nani ana yatima analea, ili apulike vizuri misingi. Yatima akilia tu, wazee wetu zamani walikuwa wanatuambia yatima akilia arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Ni kutokamana na yale walikuwa wakiyasikia kutoka kwa mashehe, namna ya waid kwa mtu ambaye anamuudhi yatima. Ukimkamata kichwa yatima, ukambembeleza akawa analia, akanyamaza, una fadhila. Man hadha alladhi abka alyatima alladhi khabbatu walidahu tahta turab. Akilia Allah anauliza ni nani huyu anayemliza yule ambaye baba yake nimemficha chini ya udongo. Wallahi atakayemfurahisha huyo ujira wake ni mkubwa. Ndio maana ukaona watu wanakimbilia kuwatafuta mayatima, na ilivyokuwa watu leo wanatafuta mayatima kuwafanyia wema, watu wameanza miradi mbalimbali ya kuwatumia mayatima vibaya. Miradi, mtu anafungua NGO anasema analea mayatima. Ukifika pale watoto 200, kila mmoja ukiuliza babako kafanya, sema babangu yuko hai. Watoto baba zao wako hai, wanaambiwa mayatima. Kwa wamekusanywa watu ili watafute hela, wanaosingizia kwamba watoto ni mayatima. Basi watambue watu wenye kufanya biashara na watoto mayatima.
Innama yakuluna fi butunihim naran. Na angalia hiyo nara imekuja kwa nakira, hakusema Allah innama yakuluna fi butunihim nar, haikuja na alif na lam. Annar, ingekuwa annar ingekuwa unaweza ukajua namna unavyounguza huo moto, lakini ilivyokuja yakuluna fi butunihim nara, yani la ya'lamu madaha illa Allah, hajui ukali wake huo moto isipokuwa Allah, mkali sana. Wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tadabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya. Una ng'ombe za mayatima umewachiwa, lakini ng'ombe zake za grade, na wewe una ng'ombe za kwako vile vile, lakini zile zilizokonda konda, sasa ukabadilishana, zile zilizokonda ukampa yatima, zile zake ukachukua wewe. Huo ni mfano katika mali zozote. Usichukue zile nzuri za mayatima wewe ukabadilisha ukampa zile mbaya za kwako. Huyu ni mtu ambaye ye mwenyewe anayo mali na kuna mali ya yatima anaitunza. Kwa hiyo akaona achukue hii ampe hii. Tumeelewana hapo? Ndio, wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya, yani msichukue kibaya chenu mkachukua kizuri cha yatima. Innahu, hakika jambo hilo, kana huban kabira, limekuwa ni kosa na dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu akisema kubwa, ogopa, sio kitu cha mchezo. Innahu, hakika tendo hilo la kubadilisha kibaya chako ukachukua kizuri cha yatima, kile kibaya chako ukampa yatima, huban ay dhanban kabiran adhima. Wala taakulu, jamil, wala taakulu, wala musile amwalahum, mali zao mayatima, ila amwalikum, yani mkazichanganya na mali zenu. Innahu kana huban kabira, jambo hilo la kula mali zao ambazo mmezichanganya na mali zenu ili mpate kuzitafuna vizuri, huban kabira, ni jambo kubwa sana katika madhambi. Tumeelewa? Wa atu liyatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Sasa sio pale pale katika uyatima, wakifikia katika umri wa kuweza kutasarrafu, pale ni mayatima, wachungie mali yao. Tutakuja kusoma aya za mbele wakati gani wa kupewa, lakini sasa wakati wa uyatima usimpe mali yake. Utampaje mali mtoto ana miaka 12? Kazi yake atakuwa anaenda tu kununua chips kila siku, ataibiwa, atafanyiwa mambo sio mazuri. Wewe mchungie, mlelee. Kuna watu wanawachungia kweli mayatima mali zao, na alhamdulillah mpaka mayatima wamekuwa mali yao hii hapa. Haya sasa, bismillah, mzee huyu amejinyima, na wale mayatima nao wamekuwa mali hii alotulelea ni huyu mzee, hawamtupi. Namwambia wewe ndio utakuwa baba yetu, au wewe ndio utakuwa managing director, wewe ndio utakuwa kila kitu, sisi tunakusikiliza, wewe ndio boss. Sababu huyu angetaka angeitafuna mali yote, angekuwa baba yenu hakuacha kitu, aliacha mbuyu mmoja tu, lakini imani yake hawezi kuitupa watoto. Wala taakulu wa atu liyatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya. Wala taakulu, wala msileni, amwalahum, mali zao hao mayatima, ila amwalikum, yani ila, yani la tadummu, msizichanganye mali zao na mali zenu kwa lengo baya la kutaka kuzila. Innahu kana huban kabira, hakika hilo imekuwa ni kosa kubwa katika madhambi au ni dhambi kubwa. Sawa. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na mkiogopea kwamba hamuwezi kuwafanyia uadilifu mayatima, fankihu, oweni, ma taba lakum, wale mtakaowapenda kwenu nyinyi, watakaopendeza kwenu, Minan nisa, katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Aya hii imeweka mpaka maalum wa kuoa, na ndoa ni miongoni mwa mambo muhimu sana. Hikma zake, ile hali ya ubinadamu wa asli kuanzia baba yetu Adam uendelee vile vile bila kubadilika. Maana baba yetu alioa akawa na mkewe Hawa, wakazaa watoto. Sasa sote tunairithi ile binadamu ubakie katika hali ile ile kwa ndoa. Pia kuna mambo ya hikma ambayo yanapatikana kukukinga wewe usiingie katika uchafu wa zinaa na mambo mengineyo. Unapelekewa wewe unaingia katika ndoa ubakie katika ifa. Pia katika hikma zake kukupatia wewe kiliwazo. Imam Ali ibn Abi Talib anasema inna hadhihi alquluba idha ukrihat mallat au amat au amiyat, hizi nyoyo zikilazimishwa kufanya jambo moja tu zinachoka. Mioyo hii kila siku mtu anafanya jambo hilo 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 hilo, mwisho analichoka lile jambo. Akasemaje? Fabtaghu laha taraifa, yani rawihu alquluba sa'atan fasaa, ziburudisheni nyoyo zenu nyakati kwa nyakati. Ndio maana kuna michezo ya ibaha, kukimbizana, rimaya, kwenda kuogelea. Hivi vitu vinakufanya unapata refreshment ya kurudi kufanya mambo mengine. Ndio unapokuwa mwaka mzima unafanya kazi, wazungu wameweka angalau mwezi mmoja au miwili uchukue livu uende zako ukapumzike. Unaona wanakuja huko Afrika wanafanya mambo ya ajabu ajabu, kutafuta ile kwamba akirudi anarudi na kasi mpya, kwa sababu moyo umepumzika. Sasa sisi Waislamu ni aula kwa hivi vitu. Hatukuambiwa tu wiki nzima sisi tunasali usiku na mchana tu, hakuna kufanya jambo lolote, sisi ibada tu. La, ndio maana Mtume akasema inna lirabbika alayka haqqan, inna libadanika alayka haqqan, wa likulli, sema a'ti kulli dhi haqqin haqqa, kila kitu kipe haki yake. Allah na haki yake, lakini pia mwili una haki yako, unahitaji kupumzika. Sasa mke ni mmoja katika viumbe ambao anamburudisha na kumtuliza mume. Ndio maana Allah akasema liyaskuna ilaiha, katika aya nyingine litaskunu ilaiha, mpate utulivu kwao. Ndio maana hata ukiwa hamali unabeba magunia kule bandarini, umechoka, ukirudi nyumbani mkeo akikukamata mashavu kidogo, akikugusagusa, nguvu mpya inarudi. Unatamani ubebe magunia mawili mawili tena, kwa sababu ule uchovu wote umekatika. Sasa lakini akiwa ndio balaa kule nyumbani, inakuwa bora kubeba magunia kuliko kumbeba mwanamke huyo. Mwanamke akiwa mbaya, wanasema man saida fi baitihi lan yushqiyahu ahad, atakayepata furaha nyumbani kwake hakuna mtu yoyote atamfanya asiwe na furaha. Wa man shaqiya fi baitihi, na mtu atakayekuwa mbaya nyumbani kwake hapati furaha, hawezi akaipata pahala popote pengine nyumbani hapo. We majukumu yote ya kazi nini, umerudi nyumbani unataka chakula, unaambia hamna. Unataka maji, hakuna. Nifanyie kitu fulani, hakuna kukufanyia, na kwa balaa. Lakini wanawake ambao wanazungumzwa hapo ni wale ambao wanawasaidia waume zao. Ndio wanasema chagua vitu vitatu: lisanan dhakiran, qalban shakiran, wa zawjatan mu'minatan tu'inuk, mwanamke bora mu'min anayekusaidia. Sababu baba, we majukumu yako ukatafute, uko shamba, uko kazini, uko ofisini, ukirudi unaona chakula mezani tayari. Je, ingelikuwa uwe utoke huko umebeba magunia yako umevua, afu unakuja nyumbani kwanza unawasha moto na mkaa, sasa unapika. Au ukija nyumba ni chafu unafagia, umeshachoka huko, umetumwa huko, afu na nyumbani na watoto wanakusubiri wabadilishe nguo, Mwingine amejichafua, uende ukamsafishe, urudi nyumba, kitanda kinataka. Hizo zote zingekuwa shughuli zako, pange kalika hapo? Hapakaliki wallahi. Lakini wanawake wanatusaidia sana. Mi mwenyewe nikiwa nyumbani, mke wangu hayupo, bedsheet moja naweza kulalia mwezi mzima sijabadilisha. Sio kwamba hakuna mengine, si bora nasema ukweli. Lakini yeye mwenyewe anapokuja dakika 5 tu nyingi, unaona imebadilishwa, imekuwa kila kitu. Hizi ni fadhila, na wewe unaona umeburudika, mashaallah, subhanallah. Hiyo ndo hali ya wanawake, ni very powerful weapon. Na ndio maana Mtume SAW salam akasema kwamba tuwachague wenye dini ili tupate kuenjoy katika dini na tupate saada. Anasema kuna wife na kuna knife. Sasa ukichagua knife, ole wako. Sasa aya hii Urwa ibn Zubair au mmoja katika watu wa karibu naye alikwenda kumuuliza Bibi Aisha, akasema hii aya mimi sijaifahamu. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopa kutowafanyia mayatima uadilifu, fankihu, oweni, mataba lakum, wale mnaowapenda katika wanawake, mathna thulatha. Inamaanisha nini? Inazungumzia nini? Aya ilikuwa inazungumzia mayatima, ghafla inazungumzia wanawake. Bibi Aisha akamtafsiria akamwambia, huyo ni mtu anamlea mtoto wa kike yatima, alafu huyo huyo bwana anampenda yule yatima wake aliyemlea, sasa anataka kumuoa. Tumefahamikiwa hapo eh? Kwa hiyo umemlea, pengine umemwokota wapi au umemchukua huko unamlea, amefika unataka kumuoa, lakini sasa mali yake kila kitu, wewe ndio umekuwa mushrifu wake, unaitizama wewe ile mali. Kwa hiyo katika kumuoa mwanamke kuna kitu kinaitwa haki yake ya mahari. Mahari ni haki ya mwanamke, sio nguzo katika nguzo za ndoa. Tufahamu vizuri, katika ndoa sisi Shawafi kuna mambo matano lazima hayo mambo yatimie, ndoa itasehi. Yani jambo la kwanza kuna ile sigha ya kabul na ijab. Kabul na ijab inatoka kwa baba ai wali, zawajtuka ibnati, nimekuozesha binti yangu. Alafu ijab ni ile inayotoka kwa muoaji, sema qabiltu zawajaha, nimekubali kumuoa. Sawa? Kwa hiyo sigha hiyo. Alafu jambo la pili kuna wali. Ndoa hii si bila wali. Wali ndo baba au babu na kuendelea. La tatu kuna muoa na muolewa, muoaji mume na muolewa mke. Mambo mangapi hapa? Walii moja, sigha mbili, mume tatu, mke nne na mashahidi wawili. Mtume anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, ndoa hakuna mpaka awepo walii na mashahidi waadilifu. Sasa ndoa ni simple tu. Ukienda ukikutana na mtu nyumbani kwake, mzee akawa na mjukuu wake, mzee Abdurrahmani hapa akaonana na wewe, kwambia mjukuu wangu huyu bwana, vipi, umempenda? Mwambia vizuri, bomba. Akasema nimekuozesha. Wewe ukasema nimekubali, ndoa imepita, kama kuna mashahidi wamesikia. Saa nyingine watu hawafahamu, wanaona ndoa mpaka tualike watu, tuwalete Masjid Nuru Muhammad, alafu tuweke halua, wapige picha na huku na huku, kusomwe Qur'ani, isomwe khutba. Pale ikipita ile ijab na kabuli, maana yeye ndo wali. Mnaweza mkaozeshana barabarani tu, wewe bwana, nimekuozesha binti yangu, ile kusema nimekubali, na mashahidi wakawepo pale, ndoa imepita. Naam.
Masomo ya fiqh haya yanao wenyewe watakuja hapa kusomesha, mimi napita pita tu huko. Inshallah tumwombee Ustadh Khalid, Mwenyezi Mungu ampe nafuu na maradhi, apone haraka. Yeye ni mutakhasis katika ilmu hii, atakuja kutusomesha inshallah na kuendelea. Sasa hili jambo la ndoa nimegusia katika madhhabi yetu, kuna khilafu ya madhhab, akina Abi Hanifa wana arai zao, akina Malik ibn Anas, akina Ahmad ibn Hanbal, kwa sababu sisi watu wa Zanzibar wengi, asilimia kubwa ni mashafi, ndio maana huwa mara nyingi tunapiga mifano hiyo au kutoa ahkam katika hilo. Sasa ifikapo kwamba unaona kwamba mahari yake hutofanya uadilifu katika kumpa au haki zake nyinginezo, basi unaambiwa acha, usimuoe yatima, tafuta wanawake wengine asiyokuwa yatima. Una ruhusa ya kuoa wawili wawili, watatu watatu, mpaka wanne. Kuna watu wengine wanatafsiri hii wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wawili wawili, yani tayari wawili wawili, wanne, watatu watatu, wangapi hao? Unakwenda tu wawili wawili maana yake wawili, watatu watatu maana yake watatu, wanne wanne maana yake wanne. Kama vile tulivyokwenda katika walima kusema bwana, ingieni wawili wawili, haina maana kwamba muingie wanne, wawili wawili, au kaeni wawili wawili. Akisema mtu sahani wawili wawili, wewe umefahamu nini? Wanne? Niambieni ukweli. Wasema? Kwa hiyo ndio maana Allah akasema mathna, wawili wawili, wa thulatha wa ruba. Maana yake hii ni ibaha, hii ni kwamba Uislamu umetoa ruhusa, sio lazima mtu awe na wake wanne, wala sio wajibu. Siku tumeambiwa kuoa ni sunna, na kuoa inaweza ikawa wajibu, na kuoa inaweza pia ikawa ni mubah, na kuoa pia inaweza ikawa haramu, kwa sababu wewe ni kijana, huwezi kujizuia na machafu. Ukiona mwanamke yote jicho linakutoka, wewe kuoa ni wajibu, ni lazima uoe wewe. Kuna mwingine alhamdulillah anajiweza, hana kabisa mambo hayo ya macho macho, lakini huyu kwake kuoa ni sunna, atekeleze sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Kuna mwingine anajua sasa mimi kwa mke simuwezi, zile tuzi zote za kufanya ndoa itulie sina. Kwa hiyo anamuoa, anaenda kumpa shida, na anajua kwamba yeye hawezi, pengine kuna mambo hayajakaa sawa. Wewe unapata dhambi kwa sababu wewe utasababisha mashakil kule, kwa sababu unamuoa mtu ambaye anatarajia kuja kupata jambo fulani, akifika kule lile jambo halipati, na wewe ulikuwa unajua kwamba halipo, umefanya maksudi kuja kumkomoa. Kwa hiyo kuna saa nyingine inabadilika ndoa kutoka katika sunnia inakuwa wajibu, inakuwa mubah. Sasa sisi taaddud, kuwa na mke zaidi ya mmoja ni ibaha, yani ni mubaha, kuna nafasi hiyo, lakini kwa sharti moja. Sharti yenyewe ni nini? Al-adl, mtu awe muadilifu. Yeyote atakayekwenda kuoa mke zaidi ya mmoja awe na uadilifu. Hiyo ndo sharti iliyowekwa kwa mtu ambaye ana nia ya kuongeza mke zaidi ya mmoja. Wakati aya hizi zikishuka, Mwenyezi Mungu ameweka hadi maalum kwamba asizidishe mtu zaidi ya wake wanne. Kulikuwa na watu wengine wanawake zaidi ya moja. Wakati huo Aslama alikuwa na wake zaidi ya wanne, na wengine wawili waliotajwa katika historia walikuwa na wake zaidi ya wanne. Kwa hiyo Qur'an imeshuka inasema warubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa hamwezi kufanya uadilifu oweni mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia chagua wanne, wengine waache.
Mtu akachagua wanne, wengine akaambia maasalam, kwa sababu sheria ya Kiislamu hairuhusu kwa mwanamume wa Kiislamu kuwa na wake zaidi ya wanne, isipokuwa kwa Mtume Muhammad. Na hili tutalizungumzia darsa yake maalum, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 11, alipokufa wakamkalia eda wake 9. Taaddudi kwa Mtume ni katika mambo specific special kwa Mtume Muhammad, na kwa hukumu kwa hikma mbalimbali tutakuja kuzitaja inshallah. Hili jambo la kuoa mke zaidi ya mmoja katika Uislamu sio jambo lililoanzishwa na dini ya Uislamu. Uislamu, yani sisi ummati Muhammad hatukulianzisha sisi, lilikuwepo kabla. Hizo araki zote za Wachina, Wahindi, wa Masri, wa zamani, hao wote hao kulikuwa kuna taaddud zawjat. Mpaka katika Taurati inazungumza kwamba Nabii Suleiman alikuwa na wake ahrar 700 na jawari ni masuria 300. Ukichanganya wanakuwa ngapi? Alfu. Alfu. Na mpaka leo kuna watu bado hawajafahamu, wanaupaka matope Uislamu kwamba ndio umekuja na jambo hili la taaddudi zaujati, inawanyanyasa wanawake, inamfanya mwanamke ni chombo tu. Na lakini angalia, Uislamu haukulazimisha wala hakusema ni wajibu, ni lazima mtu aoe wake wanne. Umeweka ibaha kwa sharti maalum kwamba ipo nafasi, na wanachuoni wametaja baadhi ya mambo ambayo yanapelekea ikawa hili jambo la kuongeza mke lifanywe zaidi ya mmoja. Miongoni mwa hayo wanasema inafikia pahali yule mume anahitaji mtoto, mke aliyemuoa ni tasa, hazai. Sasa atapata lini mtoto huyu na atapata wapi? Je, amtaliki mkewe huyu ambaye hazai akatafute mke anayezaa amuoe, au amuache yuko naye anaendelea naye na maisha, lakini aongeze juu yake mke wa pili ili apate kuzaa watoto? Lipi bora? Aongeze mke yule yuko pale pale, lakini aongezewe mwenzake ambaye ataleta watoto, hususan yule mtu mume akiwa ni katika watu wakubwa, pengine ni wafalme, wanahitaji kizazi cha kuja kuchukua ufalme baada yake. Ana mali, hizi mali zinahitaji kurithiwa. Sasa nani mtoto? Hakuna mtoto, inabidi atafute mtoto azae watoto waje warithi mali ile, watunze, mambo yaendelee vizuri. Hii ni moja katika asbab zinazomfanya mtu aongeze mke. Wa kwanza hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kuna baadhi ya wanaume wana nguvu maradufu, zile nafsi zao na shahawa zao na matamanio yao na ghariza zao ni kali, mke mmoja hamtoshi. Kuna sahibi yangu mmoja aliwahi kunihadithia, anasema hadithi hii sahihi kutoka kwake, anasema yupo bwana mmoja, yeye ile kukimbia ile katika kile kiwanja katika riadha zile, anaweza akakimbia raundi 7, nafahamu eh? Anakimbia raundi 7 bila kuchoka. Sasa mkewe akishakimbia raundi moja ameshindwa, anamwacha njiani. Sasa mtu aina hii ambayo raundi 7 anazikimbia bila ya wasiwasi, tumfanye nini? Tumwambie aende akatafute huko wanakotafuta watu wengine ili ajiridhishe raundi 7 nyingine azikamilishe huko, au atafute mke wa pili, mkewe yule abakie pale pale. Na kipi kizuri kwa yule mke ambaye hawezi kukimbia raundi 7, anaweza raundi 2 tu? Kipi kizuri?
Akatafutiwe kahaba mwingine huko, awe anazila zile mali za mumewe na afya inazorota na mambo ya aibu yanatokea huko, au aletewe pale, au mwenzake anakula katika halali, anamsaidia katika kupokezana ile raundi saba. Kipi kilichokuwa cha busara? Nalizungumza hili kwa sababu mama zetu ni wakali sana katika hili jambo, na kama wananiona kwenye television hapa na wengine watakuwa wananilani. Siku moja anasema mwanamke iliposikia hiyo aya inasoma fankihu ma taba lakum minan nisa, hiyo ndo aya inawapa jeuri wanaume. Anasema yule mwanamke, hiyo ndo aya inawapa jeuri wanaume. Wengine wangekuwa na uwezo wa kuifuta wangeifuta, lakini hii ni kheri kwao bila wao kujua. Lakini wao utamsikia mtu anasema alhamdulillah, mimi mume wangu bwana anacho tu kimada chake pale roundabout anazini nacho, lakini hajaoa, alhamdulillah. Ayati anashukuru kwamba hajaoa, anashukuru sana. Mara nyingine anakutana na kahaba, anamwambia atabakia hivyo hivyo tu kuja mchana tu, lakini usiku si anakuja kwangu, hakuoi ng'o. Yani ameridhika na zinaa, lakini siku akioa anamuuliza. Na cha ajabu wengine wanasema mie mume wangu hajaniambia tu, kama nataka kuwa angeniambia akaniomba ningemruhusu. Lakini cha ajabu hata ukiwaomba, ukiwaambia bwana nataka kuongeza, akamwambia kwani mimi kitu gani sikupi? Nimenichoka. Kabla hujaoa talaka yangu niwekee pale. Au wanakuambia wengine mmeshaiandika bado kutia sign tu, tia sign. Sasa mambo haya hayawezi kuwa. Kwa mara nyingine yule mtu anakuwa na nguvu zaidi, mmoja anakuwa hamtoshi. Sababu ya tatu pia inaweza ikapelekea kuongeza mke zaidi ya mmoja. Anasema ni mwanamke kupata maradhi muzmina yakawa yanaendelea, asije mtu akamwacha akasema huyu anaumwa namuacha. No, ongeza mke mwingine ambaye yale majukumu yale hayawezi atayafanya mtu mwingine. Pia sababu nyingine, kuna wanawake wengine wanapata hedhi kwa muda mrefu. Anakaa mtu 25 days katika mwezi ana bleed, anapata, anaingia kwenye siku zake wiki mbili. Sasa maana yake kisaikolojia, akienda hizo siku na wewe pia umeenda duty. Sasa vizuri ukaongeza mke wa pili kwa sababu hiyo. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo hii iliwahi kutokea 1948, baada ya vita vya pili vya dunia kule Ujerumani, Munich, kulikuwa na mkutano. Huu mkutano ilikuwa ni natija ya, anasema kathuratin nisau kathratan fahisha, wanawake walizidi sio kawaida, ikawa resho mvulana mmoja kwa wanawake watatu. Watu wakawa wanatafuta solution, tufanye nini? Wanawake wamekuwa wengi, kwa sababu wanaume wengi walikuwa wamekufa katika vita. Vita vile vilivyo nini vikavuruga, wamekufa wengi. So wanawake hawaendi vitani mara nyingi, ndio wanabakia. So wengi wamebaki. Sasa tufanyeje? Watu wakawa wanatoleana rai nini nini nini, hakuna cha kufanya. Wakaja kuangukia kwamba Waislamu wana taaddudu zawjat, hii polygamy ambayo polygamy ya kuongeza mke zaidi ya mmoja, Waislamu peke yao ndo wanayo. Sasa sisi tukitaka kufaulu kututua tatizo hili, tuwaige hao Waislamu, tumruhusu kila mwanamume mmoja aoe zaidi ya mke mmoja, ili tujihami na inhilalu lkhuluqi, tabia chafu mbalimbali, kwa sababu hawa wanawake ambao unaona hawajaolewa hawa na mnawazuia waume wenu wasioe, hawa hawa baadaye unaona wanawekwa vimada na waume zenu ambao mmewazuia. Sasa bora mkae katika sheria au mkae nje ya sheria. Kwa hiyo ikaonekana solution ni kuwa na taaddudu zaujat, na wanasema Ujerumani wakalilia pia 1950 1948 hii mkutano ilikuwa, lakini 1940 something huku chini huku asema walililia kufanya mabadiliko katika katiba yao ili waruhusiwe taaddud.
Ya mtu kuongeza inatokea. Sasa leo kama serikali itafanya sensa iwahesabu ione hapa hapa visiwani kwetu hapa Pemba na Unguja, tuone wanawake na wanaume wepi wengi. Sijui kama haitokuja wanawake watano kwa mwanamume mmoja. Na wasiwasi katika wakati wetu wanawake ni wengi sana, na hii mashaallah utaona hata katika wanyama. Wewe ukitaka kuangalia kuku au bata, watizame, tuona vijogoo viwili tu, wa kike watano saba, na wanawake ni wengi. Kwa hiyo ili kudhibiti uasharati, uzinzi na mambo mengine, wawili wawili oweni, watatu watatu. Na Allah yeye ndo alomuumba huyu mwanadamu, na ndo watu wengine wanauliza swali. Sasa hayo mambo yanatokea tu kwa wanaume, je wanawake? Sasa kwa nini na sisi wanawake tusiambiwe kwamba tuwe na mume zaidi ya mmoja? Wanawake wengine mafedhuli wanauliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio aliyemuumba mwanadamu, na akileta sheria huwa ina maslaha kwa wale aliyowapa. Hakuna maslahi ya mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja, yaani wanakuja kwa zamu. Hii ni heshima kwako wewe kuwa na mtu mmoja tu ambaye maji yake hayachanganyiki na maji ya mtu mwingine, na hii kwako kiafya. Kwa nini maradhi ya ukimwi na maradhi mengine ya gonoria na maradhi mengine ya zinaa yanatokea? Kwamba yale maji ambayo ndio baadaye itatarakam, kunaripuka maradhi mbalimbali. Sasa yeye anasema anataka na yeye mume zaidi ya mmoja. Ndio utakuta mume mmoja maji yake ni yale yale, hata akiwa na